Nani?
Safari si ya kufa.
Yengine jina gani yenye anajulikana mvile ya Goma?
Nyingine yenye inajulikana c'est bon, ile njoo kitufu ya bwana mama.
We. Njoo jina kitofu yako.
Ingine ya istomani wanitaka tu juu ya ugonjwa tu. Mtu anakuwa na majina tatu.
Alors oui, Estoma, tulikuwa uliparticiper mu clip mwa hivi hapa ni ya musicien tu hapa mvile ya Goma.
Ya Daru hizi. Daru hizi.
Njoo baba namuita nani? Jina yako?
Mimi kama Daru hizi.
El_WEEZYA, El_WEEZYA. Tuliangalia mwile clip, ndio clip ilikuwa mzuri, uliparticiper ndani. Alors tunataka utuexpliquer, tuliwaza kisha kwa milliardaire parce que tuko na makuta ya mingi ndani mwa ile clip. Alors tunataka utuexpliquer comment bali kugérer mwa ile clip kwa mbele mwanze clip na saa mulimaliza na kwa saa hii.
Na sasa hii mimi niweka tu mwenyewe anaenda funga.
Ouais.
Alikuwa tu akanambia sema barabu anakuita, nasema ah, nikaanza dute. Nasema niache au ni nikaenda nikafunga rutu nikaenda. Kwenda kufika kule tukafanya vyote mnikalisha murababo.
Oui, nilikuwa na mlavabo.
Kwanza ingelikuwa damu kuniua wangeniua. Juu nilianza dute kisha juu si hatogopaki.
Pam pam girl, pam pam girl. Baby kamata boda, kuya tutumie kasoda, usiogope basolda, walisema leo kuna shida. Oh girl, me I want to take you oh me. Come come.
Ya na benye balikia kukamata kuparticiper mu clip. Mulipanga nini mbele mfe clip? Mbele muingie mu.
Mi banitaka tu kosa mtu ya prison. Nikanibeba nikasema hapa mimi naenda.
Cela veut dire que abakwambia kitu kama unaenda fanya nini?
Hakuna wanaambia tu nikishafika kule. Asema tunafanya kazi kidogo, mwenye kitu kwa roho yake hawezi sema. Ikawa tu hivi. Pale wafia wakaona wanacheza. Wanafanya filmu yao sasa gizi ugraika anafanya. Basi nikanipatia mise.
Et alors 1500 mwa ile makuta yote yenye.
Mbele ya Mungu. Franga zilikuwa zapata hapa. Zilikuwa sensa sensa sensa.
Oui, niliziona.
Zilikuwa ni za condition sasa. Zilikuwa zapata hapa.
Comment unajua ni za condition?
Juu niliona mimi peke. Ziginzi walipokeza zile wanatia chini.
Ouais.
Kama alikuwa na tenzo sijui. Zingine anakuwa naweka. Mimi 1500.
Alors mwa ile makuta yote wewe ngapi balikupatia? 1500 francs dollars, 1500 francs au 1500 nini?
Tu ya makongore.
Répétez tena. Répétez, balikupatia ngapi?
1500.
1500 nini?
1500 makongore.
Merci beaucoup. Na nini balikwambia après clip?
Après pale alisema nilikuwa namtafuta. Nilikuwa namtafuta mimi sikuwa tena na nguvu ya kumtafuta. Nilikuwa namtafuta kama mimi napenda. Nimefika kule mara pili simuonaye tena.
Alors anakwambia utamtafuta au na ni téléphone?
Sina.
Akupatie numéro yake téléphone. Alors Estoma, kwa hii maisha ya leo tuko na vivre. Banaweza kukutia mo clip et puis après banakupatia 1500 francs. Kwako wewe 1500 kusaidia nini?
Sasa hata vile. Bani vaka sa mtu ya prison. Sikuwa na hiyo baniambia sema kuya hapa biko nakuita. Nikashituka nikasema ah, leo ikadute, nikasema niache au niende. Nikaenda tuzishe tukupage. Fika kule ingependa hata kuniua angelipika hata kisu. Mimi watu tu walikuwa pale nje.
Donc 1500 kupatia ilikuwa ya transport.
Ya transport na niko hapa. Mtu anasemesha verite.
No, ulikula mu restaurant ama uliuza lipapa ama uliuza chapeau?
Nipiga ni hakuna nipe toka kilauri naishia pale.
Kakila tu 1500. Alors nini yenye wewe unasema sasa juu ya ile action ye balikufanyizia?
Yaani
Ucheze na makuta ya mingi, après mwale makuta ya mingi bakupe 1500.
basi hawezi kumbana na patro utafanya nini? Ginzi alisema na Ginzi alikuwa anasema nika anacheka zore gra na anasema mzuri, hakuna Ginzi unaweza msikia. Ni kukamata Ginzi tu naona. Juu discussion mingi naye haikuwa bien. Bongo bora. Mimi nikamata tu yenyewe ni balinipa. Basi
Donc makuta balikupatia wewe unaona sasa vile ilikusaidia, ilikusifire.
basi kana nilipata nisaidia tu, nisaidia tu initosha tu muhaya.
1500 kutosha muhaya msase gani? 1500 tu inakutosha muhaya ai.
Haya tu mimi sensa. Basi nikuvai nini? Haiki nikwambia ingelikuwa napenda kuniua. Angepiga hata kisu. Basi mtu anakuita huyo kwenye unaendea.